Nikukaribishe tena Mtanzania katika kutazama kile ambacho tunaweza kukupa kwa siku hii ya leo humu ndani. Kama tunavyojua, kijiwe hiki tunakutana kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kipindi hewani ni Live Theater, chaneli yetu ni ile ile ya Gideon ya Gift Online TV. Tutakuwa hapa na mambo mengi ambayo tunaweza kukujuza wewe. Kama ilivyo ada, ni chumba cha maisha na upasuaji. Siku ya leo tunakwenda kupasua masuala mazima ya kuhusiana na kodi. Tupo na mtu ambaye anahusika, atakwenda kukujuza mengi. Nini ufanye, nini unapaswa kufanya, nini upaswi kufanya katika kufanya biashara yako. Lakini sio tu biashara, mambo ni mengi ambayo yanahusika na masuala mazima ya TRA. Mimi ni Esther Mamkwe, pia nipo na lakini pia tupo na mgeni wetu ambaye ni afisa msimamizi wa kodi muandamizi Odupoi Papaa, anatokea taasisi ya TRA, kwamba atazungumza mengi kwamba wewe nini ufanye, nini usifanye.
Tobias Kisima.
Lakini kuu ambalo linaweza kusimamiwa hapa ndani siku hii ya leo ni kuhusiana na shukrani kwa mlipa kodi, kwamba shukrani kwa wewe ambaye umeweza kulipa kodi kwa namna moja namna nyingine, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tumekwenda kuanza mwaka. Leo tukumbuke ni tarehe 2, ni tarehe 4 mwezi wa pili 2025. Karibu sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umeweza kutupatia ya kuongea na wapendwa na Watanzania wote wanaoangalia na watakaoweza kuangalia Gift Online TV.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi kama TRA tunasema kwamba tunamshukuru wote, tunawashukuru wote, na tunamshukuru pia na mfanyabiashara, mlipa kodi na Mtanzania, na Watanzania wote tunawashukuru.
Yeah.
Na kwa nini tunawashukuru?
Yeah.
Tutakwenda mbele zaidi tuone kwa nini tunamshukuru mlipa kodi.
Kwa nini unamshukuru?
Tunafahamu ya kwamba serikali yetu chini ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan,
Ndio. Ndio.
amekuwa akitekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Yeah.
Na hiyo miradi inavyotekelezwa ni matokeo ya kile ambayo ni tunasema ni kodi.
Ndio. Kodi.
Ni matokeo ya kodi.
Ndio.
Kwa hiyo wote tunadhani tunaona miradi mbalimbali ambayo inakuwa inaendelea.
Yeah.
Tumeona huduma zikitolewa mahospitalini, tunaona miundombinu mbalimbali ambayo iko kwenye ujenzi na nyingine zimekamilika.
Ndio.
Tunaona miradi hii ya miradi mikubwa ya kufua umeme, umeona?
Yeah. Ndio.
Tunaona hii reli ya kisasa ambayo ipo.
Yeah.
Yote hiyo ni michango ambayo wananchi wanalipa kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya nchi yao.
Ya kodi. Yeah.
Kama mkoa wa Kilimanjaro, sisi tuna sababu kubwa ya kumshukuru kwa sababu kwanza kabisa mkoa wetu wa Kilimanjaro tangu mwaka wa fedha uanze, unajua tunaanza mwaka wa fedha wa serikali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka hivi karibuni ambao ilikuwa ni mwezi Disemba, ambao tumemaliza mwezi Disemba, ni nusu ya kwanza ya mwaka.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
TRA mkoa wa Kilimanjaro tumefanikiwa kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi kwa kila mwezi.
Okay.
Kwa hiyo unaona uhusiano kati ya malengo ya kodi yanavyofanikiwa na miradi ya maendeleo yanayotekelezwa.
Na miradi. Okay.
Kwa hiyo kila Mtanzania anaona.
Ndio.
Tunaona hata kama mkoa wa Kilimanjaro viongozi wetu mbalimbali wamekuwa wakionyesha na wakituambia kupitia majukwaa mbalimbali fedha ambazo zinaingia mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Hayo yote ni matokeo ya kodi ambayo mfanyabiashara analipa, ni matokeo ya wajibu ambao wananchi wanatimiza kwa serikali yao. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru mlipa kodi, tunamshukuru mfanyabiashara kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akichangia katika ulipaji wa kodi.
Okay. Ndio.
Na hadi sasa kwa nusu hii ya mwaka Tanzania Revenue Authority, kwa maana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro tu tumefanikiwa kufikia lengo kwa asilimia 102.
Ndio. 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 Okay. Na mbili.
102 ya makusanyo yote ambayo tulipangiwa kukusanya. Kwa hiyo unaona matokeo tunaona.
Sawa.
Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunatumia fursa hii kumshukuru huyu mfanyabiashara, kumshukuru mlipa kodi, Lakini kumshukuru mwananchi kwa kutimiza wajibu wake kwa taifa lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wajibu wa mfanyabiashara na wajibu wa mwananchi ni uzalendo.
Yeah.
Kitendo cha kulipa kodi ni uzalendo. Kwa hiyo tunaposema kodi yetu maendeleo yetu, ni kwamba anapolipa kodi tayari anachangia kwenye maendeleo yetu sote.
Uzalendo. Ndio. Yetu yote.
Kwa hiyo kulipa kodi ni uzalendo.
Okay.
Kulipa kodi ni uzalendo. Kwa hiyo ukitimiza wajibu wa kulipa kodi, maana yake umekuwa mzalendo kwa nchi yako, umewezesha sehemu ambapo hazifikiki kwa sababu ya miundombinu iweze kufikika.
Ndio. Ndio.
Umewezesha watu wenye uhitaji, yani huduma za afya mbalimbali ambazo zinatolewa maeneo mbalimbali iweze kufanikiwa, serikali iweze kutimiza wajibu wako wa kutoa huduma kwa wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo yote hiyo tunasema kulipa kodi ni uzalendo, kwa sababu ukishalipa kodi tayari umekuwa shujaa kuwezesha nchi yako kupiga hatua kimaendeleo na kuleta huduma kwa wananchi.
Okay. Sawa. Ndio.
Yeah.
Sawa, na ni huduma gani ambazo mmeziboresha, yani kuweka huduma mpya kwa mlipa kodi?
Tunashukuru sana. Zipo huduma mbalimbali ambazo tumeboresha. Wote tunafahamu tangu rais wetu alivyomwapisha kamishna mkuu wa TRA
Ndio. Yeah.
ndugu Yusuf Mwenda ambaye ndio kamishna wa sasa, alimpa maagizo.
Ndio.
Moja kati ya hayo maagizo ni kuhakikisha kwamba tunakusanya kodi, lakini tunapokusanya kodi tunakusanya kodi kwa njia ambayo haimuumizi mwananchi, kwa kukusanya kodi kwa taratibu ambayo haiumizi, sio kukusanya kodi kwa mabavu, bali kukusanya kodi kwa taratibu na kwa kuelewana.
Ndio.
Hayo ndio yalikuwa maagizo, moja kati ya hayo maagizo. Na nyingine pia ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa kodi.
Ndio.
Kwa hiyo katika kutekeleza hilo, Mamlaka ya Mapato Tanzania na kupata ridhaa ya serikali imeweza kuja na mifumo mbalimbali ambayo imeboreshwa ili kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa kodi unafanikiwa na ukusanyaji wa kodi unaweza kufanyika bila kuleta usumbufu kwa mfanyabiashara.
Ndio.
Kwa hiyo ndiposa TRA imekuja na mifumo ya miwili ambayo ni mifumo mipya.
Ndio. Okay.
Mfumo wa kwanza ni TANSIS. Tunasema ni TANSIS, lakini kupitia TANSIS hii ni kwamba imeboreshwa.
Ndio.
Tulikuwa na TANSIS awali kabla hii iliyozinduliwa hivi karibuni, lakini hii sasa ni kwamba imeboreshwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imeboreshwa kufanya nini? Ili iweze kusomana na mifumo yote ya serikali, ili iweze kusomana na taasisi mbalimbali za serikali ambazo nao zinahusika katika kuwahudumia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo kupitia TANSIS hii sasa mifumo ile ya kikodi na mifumo mbalimbali ya serikali katika maeneo mbalimbali imeweza kuunganishwa.
Ndio. Ndio.
Mifumo mbalimbali kama uhamiaji, mifumo mamlaka ya viwanja vya ndege, mfumo upande wa polisi, mfumo upande wa taasisi zote, mamlaka za wanyamapori, mashirika haya ya hifadhi kwa maana ya TANAPA, yote imeweza kuunganishwa na taasisi nyingine mbalimbali zinaweza kuunganishwa ili kile ambacho kinaendelewa TRA taasisi zingine za serikali nao waweze kuziona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto upande mmoja wa taasisi za serikali, ni rahisi kuona taarifa kupitia taarifa za TRA kupitia mifumo mbalimbali ya TRA.
Okay. Okay.
Lakini vile vile mfumo mwingine ambao umeweza kutengenezwa ni mfumo unaoitwa IDRAS.
Okay.
IDRAS ambayo kwa kirefu chake ni Integrated Domestic Revenue Administration System, ambapo kupitia mifumo hii, mifumo yote, yani kodi zote za ndani zitakuwa zimeunganishwa, na mifumo hii itaweza kuunganishwa vile vile na taasisi mbalimbali ambazo zinahudumia wafanyabiashara, zinahudumia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo kupitia mifumo hii sasa tunaamini kwamba ukusanyaji wa kodi utaweza kurahisishwa.
Okay. Ndio.
Na zile taarifa unakuta mtu amefanya biashara, taarifa zake kwenye taasisi zingine hazionekani, sasa zitakuwa zimeweza kutatuliwa. Kwa hiyo kwa sasa mfumo huu wa IDRAS tumeanza na hatua mbili, mifumo miwili.
Ndio. Okay.
Mfumo wa leseni za udereva pamoja na mfumo wa magari. Ndio hatua ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Zile mifumo mingine ya ukusanyaji wa kodi bado zinaendelea kuboreshwa na zinaendelea kutengenezwa ili kufikia kipindi ambacho wameingia makubaliano, mifumo yote sasa itakuwa ipo tayari kutumika, na tutakuja pia tutaeleza jinsi ambavyo inafanya kazi, jinsi ambavyo imerahisisha ukusanyaji wa kodi, imeweza kurahisisha ukusanyaji wa kodi na jinsi ambavyo inaweza kusomana na mifumo mingine mbalimbali ya serikali.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mifumo ambayo sasa ipo tayari na nadhani wiki mbili zimepita sasa, mfumo umeshazinduliwa, mfumo huu wa TANSIS ambao ni mfumo wa forodha ambao unawezesha ukusanyaji wa kodi kwa zile kodi za kiforodha.
Ndio. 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 Okay.
Lakini sasa ndani ya mwezi huu wa pili tunategemea siku yoyote katika ndani ya siku yoyote katika mwezi huu wa pili itazinduliwa mfumo huu wa leseni za magari pamoja na mfumo wa magari yote kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia mfumo huu, mifumo hii sasa tunajua tulikuwa na changamoto
Yeah.
mtu anakuja kuomba leseni za udereva, anakuja mpaka ahitaji kuja ofisi za TRA, wakati mwingine yuko mbali na ofisi za TRA.
Ndio. Ndio.
Sasa hahitaji tena kupoteza muda kuja ofisi za TRA.
Okay.
Kupitia simu yake ya mkononi akiwa na smartphone, hizi simu janja, moja kwa moja anaweza akaomba maombi ya leseni na akapata control number na akalipia huko huko, akachagua chuo atakachokwenda kusoma kama anaomba kwa mara ya kwanza, kwa awamu ya kwanza, anachagua chuo kule kule kwenye mfumo wa mfumo huo wa leseni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo kitakachofuata zinaenda kwa sababu mfumo huu unasimamiwa na TRA pamoja na upande wa polisi.
Okay.
Baada ya hapo anaenda polisi sasa kwa kujaribiwa kama amekidhi kuwa na leseni. Na baada ya kukamilisha taratibu zote, polisi akishapitisha, basi ina maana tayari anakuja kuchukua leseni yake ofisi za TRA. Kwa hiyo hiyo zote imeweza kurahisisha utoaji wa huduma, badala ya kumlazimisha mtu aje na nyaraka hangaike kuja ofisi, nenda ofisi hii, atoke aende ofisi hii, atoke aende ofisi hii.
Ndio.
Mifumo yote sasa imeunganishwa. Kupitia simu yake ya mkononi anaweza akawasiliana na hizo taasisi zote ambazo zilikuwa zinamhusu, ambao leseni yake zilikuwa zinahusika, na akakamilisha zote taratibu zote.
Ndio.
Kwa hiyo akija anakuja mara moja tu, anakuja kwa ajili ya kujaribiwa kama amekidhi, na kwa upande wa polisi akishamaliza ni ndani ya muda huo huo anakuja ofisi ya TRA kupitia leseni yake, amekamilisha utaratibu, lakini kwa kuanzisha maombi yeye mwenyewe. Kwa hiyo zile hatua anakuja ofisi ya TRA hata zaidi ya mara 10 kupata kitu ambacho kumbe angeweza kuja mara moja ikarahisisha.
Yeah. Kawezekana.
Kwa hiyo sasa ndio maana ya kusema kwamba mifumo ya serikali isomane, inasomana, mifumo ya TRA inasomana na ile ya polisi, na hahitaji kuja ofisi ya TRA kuwasilisha nyaraka mbalimbali.
Ndio.
Kule kule alipo anaweza akafanya taratibu zote zikakamilika. Kwa hiyo akija mara moja anakuja kuchukua leseni yake ya udereva, amekamilisha tayari, anachukua leseni yake, ameshapata huduma. Kwa hiyo kupitia kuunganisha mifumo, maana yake utoaji wa huduma kwa wafanyabiashara, kwa walipa kodi wetu na wananchi wote kwa ujumla umeweza kurahisishwa.
Yeah. Ndio. Sawa.
Na mfumo mwingine ni mfumo huu wa magari, ambapo wote tulikuwa tunajua mfumo wetu wa kubadilisha magari. Wakati mwingine ndugu yangu Esther, unaweza ukakuta umenunua gari, wakati mwingine unahitaji kubadilisha rangi ya hiyo gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine pia umemuuzia brother, umeamua kumuuzia ndugu yako mwingine au mtu yeyote tu umeuza hilo gari, au wakati mwingine umeagiza gari kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Umeona, unapokwenda kuchukua hilo gari, maana yake zinaanza taratibu za usajili.
Ndio.
Sasa mifumo, changamoto iliyokuwepo kwenye mfumo wa kizamani ni kwamba mfumo huu ambao tulikuwa tunautumia awali ni kwamba utahitaji kwenda kwenye taasisi zote na makaratasi mara kwa mara, zaidi hata mara 10.
Ndio. Ndio.
Uende kwa ajili ya hiki, urudi, uende taasisi nyingine, urudi, nenda taasisi nyingine, nenda wakufanyie, nenda urudi huku, uende kwenye taasisi nyingine. Kulikuwa na mzunguko mrefu Ambao sisi tunaona kwamba ilikuwa ni kikwazo katika ukusanyaji wa kodi na kikwazo hata kwenye utendaji wa kawaida na ufanyaji wa biashara.
Ndio.
Lakini mifumo hii ambayo sasa tumekuja nayo, maana yake inamwezesha mtu kufanya kuingia kwenye kwa kutumia tini yake. Kwanza tini yake anapata moja kwa moja kwenye mfumo kupitia website ya TRA au kupitia mfumo wa TRA ambayo ni www.tra.go.tz.
Ndio.
Akishaingia pale anaenda kwenye lango la mlipa kodi. Baada ya pale sasa anaenda kuchagua, anataka kupata huduma gani.
Okay.
Anataka kubadilisha gari au anasajili gari kwa mara ya kwanza au anabadilisha rangi ya gari, anachagua pale.
Ndio.
Na baada ya hapo sisi TRA itabaki kwamba ni kuapprove yale maombi yake, ndio itakayobaki. Kwa hiyo badala ya yale makaratasi yote uje ofisi ya TRA uzunguke, uende polisi uzunguke, imekamilishwa zote na imerahisishwa kwamba unaomba kupitia tini yake na kupitia online, ambapo kupitia lango la mlipa kodi maombi yote yanawasilishwa.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya ofisa wa TRA pale ofisini ni kupitisha yale maombi ya mtu ambaye ameleta, na nyaraka zote zimeambatanishwa kwenye mfumo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitakachofuata hapo, baada ya kupitishiwa maombi yake, anapata control number kupitia mfumo wake ule ule, kupitia tini yake anapata control number au ile namba yani kumbukumbu ya malipo, yani control number.
Ndio. Ndio.
Analipa. Akishamaliza kulipa anaweza kalipa kwa wakala, anaweza kalipa benki, anaweza kalipa popote au akalipa hata kupitia mitandao ya simu. Baada ya kumaliza kulipa tayari ameshakamilisha.
Okay.
Pale anaweza akapakua kadi yake ya gari moja kwa moja bila kulazimika kuja ofisi ya TRA, bila kulazimika kuzunguka kwenye hayo mataasisi yote.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mifumo hii imerahisisha ukusanyaji wa kodi. Mifumo hii itawezesha utoaji wa huduma iweze kuwa rahisi. Huduma, mtu anapata huduma kirahisi kwa sababu anaingia kwenye tini yake kwa kutumia simu yake ya mkononi au popote ambapo kuna internet.
Okay.
Anaweza akaingia akafanya kazi. Kwa hiyo akaweza zaidi kupata huduma bila kuhitaji kutembea maeneo mara kwa mara, bila kuhitaji kurudi kwenye maofisi mara kwa mara. Kwa hiyo kama TRA tunasema nini?
Ndio.
Au ujumbe wetu ni nini kama TRA?
Ndio.
Ujumbe wetu ni sisi sasa watumiaji ambao ni mimi, wewe na mwingine, tuweze kuingia kwenye mifumo na tuwe tayari kutumia mifumo hii ambayo imerahisisha utoaji wa huduma.
Ndio. Okay. Ndio.
Halafu tukishaingia kwenye mifumo, pale ambapo kuna changamoto, TRA watabaki kwa ajili ya kuwezesha huduma iweze kupatikana. Tupo kwa ajili ya kufacilitate, kwa kuwezesha.
Ndio.
Pale ambapo mtu anakwama kwenye huduma fulani, ndio pale tutaingia kama TRA kwa ajili ya kumsaidia na kumkwamua aweze kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini vile vile kikubwa nadhani tumeona kama wiki mbili tatu zimepita, TRA imetoa tangazo na imetoa taarifa kwa umma kwamba wale wote ambao wanatumia vyombo vya moto na ambavyo bado hawajabadilisha umiliki wa vyombo hivyo vya moto wabadilishe, kwa sababu mfumo huu hautakuwezesha tena kuja ofisi ya TRA kubadilisha umiliki wa chombo cha moto.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Haitamwezesha tena. Atalazimika yule ambaye chombo cha moto kinasomeka kwake au chombo cha moto kiko kwake, ndio aingie akuwezeshe kubadilisha chombo cha moto.
Ndio. Kubadilisha.
Kwa hiyo hutakuwa na nafasi ya kuja kubadilisha tena. Kwa hiyo kama aliyekuuzia chombo cha moto au gari lako hayupo au hapatikani, inakuwa ni changamoto, inakuwa ni mtihani mgumu kwa wewe ambao unamiliki hicho chombo cha moto.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye chombo cha moto ndio yule ambaye anasomeka pale kwenye kadi.
Kwenye kadi.
Kama hujabadilisha umiliki, na maana wewe ni dereva tu. Haijalishi kwamba ulilipa fedha ukapata hiyo gari. Kama hujabadilisha umiliki, wewe ni dereva tu, hata kama umelipa fedha.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kikubwa ni kuhitaji kubadilisha hicho chombo cha moto ili kiwe cha kwako, kurasimisha kiwe cha kwako ni pale ambapo kinasoma jina lako.
Cha kwako.
Kadi ile inasoma majina yako. Hapo ndio chombo cha moto kinakuwa cha kwako.
Majina yako. Sawa, na pale mtu ambapo tayari ameshauziwa gari, bado lile kadi ni jina la mtu aliyemuuzia. Vitu gani ambavyo anatakiwa kuwa navyo au kuviambatanisha ili aweze kuwa mmiliki wa lile gari?
Nashukuru sana. Vitu ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kubadilisha umiliki wa chombo cha moto.
Ndio.
Cha kwanza kabisa tunasema uwe na ile kadi original, ile kadi ambayo ndio anayokuwa anaitumia yule mwenye gari.
Ndio.
Kuwa na kadi original. Lakini cha pili, kuwa na mkataba wa mauziano. Mkataba wa mauziano, ule mkataba ambao mmeuziana kwamba tumekubaliana kwamba chombo hiki kuanzia leo nimelipa, umelipa kiasi gani na nani.
Okay. Ndio.
Umeona? Na amemuuzia nani, au yale makubaliano yalikuwa yanatoka kwa nani kwenda kwa nani.
Kwenda kwa nani?
Kwa hiyo mkataba ule.
Okay.
Na ule mkataba ugongwe muhuri wa wale wanasema muhuri wa mwanasheria, au wanasema wale wa viapo, wale wanaohusika kuapa.
Okay.
Kwa sababu mkataba ni kiapo.
Yeah.
Kwa hiyo iwe na muhuri ugongwe pale, muhuri kwamba ameshuhudia makubaliano yenu kisheria, ili mkataba uweze kuwa mkataba uliokamilika, ni mkataba ambao umeshuhudiwa kisheria.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umegongwa muhuri pale, na anavogonga muhuri yule mwanasheria au yule anasema tumia kuna kwa Kiingereza anasema commission of oath, commissioner wa viapo yule.
Ndio. Okay.
Sasa ile consideration anasema ile fedha ambayo unamlipa, maana yake akupe na receipt ya EFD, receipt ya EFD ya yule mwanasheria iwepo pale.
Okay. Ndio.
Lakini vile vile kingine pia tunahitaji kuwa na kitambulisho cha muuzaji pamoja na mnunuzi, na kitambulisho kile kiendane na majina yao halisi, majina yao halisi.
Okay. Ndio. Okay.
Tunahitaji kuwa na kitambulisho pamoja na namba ya utambulisho wa mlipa kodi wote wawili, pamoja na picha ndogo, yani passport size ya yule aliyeuza chombo cha moto pamoja na huyo ambaye ni mnunuzi.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio taratibu, na baada ya kuwa na nyaraka hizo zote, basi ni barua ya yule mwenye gari sasa kueleza, kuomba kwa meneja wa mkoa husika au kituo husika kwamba hayo maombi sasa, barua ya maombi ya hiyo gari kuhama iende kwa mtu mwingine kutokana na biashara ambayo imefanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio nyaraka ambazo zinahitajika ili mtu aweze kubadilisha umiliki wa chombo cha moto.
Sawa, nikukumbushe tu mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Live Theater ambapo ni chumba cha upasuaji. Siku ya leo tunapasua masuala mazima kuhusiana na masuala ya wewe kukushukuru mlipa kodi ambapo unafanya biashara au jambo lolote ambalo linakusababisha wewe kulipa kodi. Nikukumbushe udhamini ambao tuko nao hapa ndani siku ya leo ni maji ya uzima ambayo yanapatikana katika kanisa la Mlima Moria Ministry. Maji haya yapo kanisani hapo, hayapatikani popote ila ni ndani tu ya huduma hii. Lakini pia huduma hii inaongozwa na mtumishi wa Mungu Gideon ambayo ndo msimamizi wa huduma hii. Kama unatokea Arusha unashukia kituo kinaitwa Mashine, mbele kidogo kuna barabara ya Gideoni, ndani kidogo ndo huduma inapopatikana. Lakini pia kama unatokea Moshi mjini pia unashuka kituo cha Msasani, kuna kibao cha barabara ya Gideoni au bango la kanisa ambalo ni Mlima Moria Ministry. Unashuka na barabara hiyo unakutana na kanisa hili. Lakini pia niwakumbushe siku za ibada ni siku ya Jumatano saa 8 kamili mpaka saa 11. Pia siku ya Ijumaa ni saa 5 kamili, saa 8 kamili mpaka saa 11. Bila kusahau siku ya Jumapili ambapo ndo siku kubwa ambayo inajulikana ni saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Umezungumza kuhusu kwamba kama kawaida inajulikana asilimia ni 100%, asilimia kuna 90, 70, 100%. Ukazungumza kwamba mwaka huu wa fedha umefanikiwa kwa 102%. Kwani ratiba yenu ya asilimia ikoje? Maana tumezoea mwisho ni asilimia, ila wewe mmeenda mpaka 102%.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio.
Ni kwamba tunapo katika ukusanyaji wa kodi, maana yake kuna kiwango ambacho huwa serikali inapanga kwa ajili ya mikoa yote kukusanya, na ili uweze kupanga kwamba ni kiasi gani cha kodi
Yeah. Yeah. Okay.
Ndio.
ambao kila mkoa itakusanya ni baada ya utafiti kufanyika kwa kuangalia wasema biashara zetu na wasema vitega uchumi tulivyo navyo na mazingira yetu.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo katika mwaka huo wa fedha serikali imetupangia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni sema ni bilioni kama 398 hivi, ambayo ndio kiasi ambacho serikali imetupangia kukusanya.
Ndio. Okay. Okay. Umeweka.
Kwa hiyo tunavyosema katika nusu ya mwaka, maana yake nusu ya ile kiasi ambayo tulipangiwa tayari tumeshavuka.
Okay. Ndio.
Na kama tungeweza kufikia nusu, maana yake unaposema 102 ni kwamba tumefika kile kiwango ambacho tulipangiwa kukusanya na kuzidi. Ndio maana yake, ndio.
Okay. Sawa.
Yeah.
Sawa. Kuna njia mbalimbali ambazo watu huwa wanalipa kodi.
Ndio.
Kuna wale ambao wanapita mtaani, wanalipa kodi, lakini kuna wale ambao wanalipa pia kwa njia ya simu. Ningeomba kufahamu kwamba ni njia zipi ambazo ni sahihi katika ulipaji wa kodi. Lakini tofauti na hilo ningeomba pia kufahamu kwamba je, nisipolipa kodi kwa wakati ni jambo gani litanikuta au ni kipi ambacho kitatakiwa kufanyika?
Sawa sawa. Nashukuru sana. Na umeeleza vizuri kwamba zipo namna mbalimbali ambao wafanyabiashara au mlipa kodi anatumia kwa ajili ya kulipa kodi.
Yeah.
Na kwa sasa TRA imerahisisha ulipaji wa kodi, na sasa mfanyabiashara anaweza akalipa kwa kutumia simu yake ya mkononi au kwenda kwa wakala wa benki au kulipa kwenda benki moja kwa moja kulipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa hatuna ulipaji wa kodi ambayo inafanyika kwa njia ya kesh, kwa njia ya mtu kuleta fedha ofisini. Kwa hiyo hatuna malipo yoyote yanayofanyika kwa njia ya watu kuja na fedha ofisini, badala yake wanalipa kwa kutumia namba ya kumbukumbu namba, yani control number ambayo inaweza kalipa popote.
Okay. Ndio. Okay.
Katika ulipaji wa kodi zipo namna nyingi ambayo watu hulipa kodi.
Yeah.
Lakini kama TRA mfumo wa ulipaji wa kodi ipo mbili.
Ndio.
Mfumo wa mtu mwenyewe kujikadiria kodi na kuna mfumo wa kuja ofisini kukadiriwa. Kwa hiyo wanaotumia mfumo huu wa mtu kujikadiria au mfumo wa kujikadiria mwenyewe ni makampuni, umeona na wao wafanyabiashara wenye mauzo ghafi kuanzia shilingi milioni 100 na kuendelea, lakini watoaji wa huduma za kitaalamu wanasema professional services.
Okay. Ndio. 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 Yeah.
Hao wote wao ulipaji wao wa kodi wanalipa kodi baada ya kujikadiria wenyewe kupitia mfumo wa TRA. Kwa hiyo mfumo uko pale, ni wewe yeye tu anaingia kwenye mfumo kwa kutumia TIN yake, namba ule utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN.
Ndio. Yeah.
Akishaingia pale ataweka namba yake ya siri. Baada ya hapo ataenda kwenye kujikadiria kodi. Atajikadiria kodi katika kipindi chote cha mwaka mzima, atalipa kidogo kwa awamu, ambao zipo awamu nne. Awamu ya kwanza kabla ya tarehe 31 mwezi Machi, awamu ya pili kabla ya tarehe 30 mwezi Juni, awamu ya tatu kabla ya tarehe 30 Septemba na awamu ya mwisho kabla ya tarehe 31 Disemba.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kundi lingine ni hawa sasa ambao wanakuja ofisini kwa ajili ya kukadiriwa.
Ndio.
Hawa ni wafanyabiashara wadogo na ambao wakati mwingine inakuwa sio rahisi kupata wataalamu wa kuwasaidia au wa kuwasaidia kwenye ufanyaji wa biashara.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wataalamu kwa maana ya kwamba ili uweze kujikadiria mwenyewe, maana yake utahitaji mhasibu,
Ndio.
Yeah.
utahitaji mshauri wa kodi ambao wao watakuandalia kwa mujibu wa sheria ambao zinaongoza, watamwandalia hesabu zake, watamwandalia na wataweza kuwasilisha kitu kinachoitwa hesabu za mizania, yani audited financial statement, yani hizo.
Ndio.
Kwa hiyo ili kundi hili la wafanyabiashara wadogo, hawa wanakuwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mauzo yao ghafi kwa mwaka haizidi milioni 100. Kwa hiyo hawa ndio kundi ambao watatumia hii, watakuja ofisini kwa ajili ya kukadiriwa Na utozaji wao wa kodi utaangalia mauzo, angalia ile mzunguko wao, mauzo ghafi kwa mwaka.
Okay. Ndio.
Na ndio maana tuna jedwali ambalo linaonyesha kama ana mauzo ghafi chini ya milioni 4, huyu ataendelea kuwa katika kipindi cha matazamio.
Ndio. Okay.
So matazamio, ataendelea kuingia kwenye matazamio kwa maana ya kwamba ataendelea na biashara lakini hana kodi ya kulipa.
Okay.
Lakini kuna huyu ambaye anaanza milioni 4 hadi milioni 7.
Ndio.
Yeye kodi yake atatozwa kodi ya shilingi 100,000 kwa mwaka. Na ndio baada ya kupata hiyo, baada ya 100,000 kwa mwaka ndio atalipa kwa awamu 4.
Okay.
Kwa hiyo kila awamu 25,000. Kila awamu 25,000.
Okay.
Kila baada ya miezi mitatu 25,000. Kwa hiyo mpaka ifike Disemba 31 atakuwa ameshamaliza awamu ya mwisho na atakuwa amemaliza kodi yake ya kulipa ambayo ni shilingi 100,000 kwa mwaka mzima.
Okay.
Alafu kuna kundi la pili, ni kundi ambalo wanaanzia mauzo ghafi kuanzia milioni 7 hadi milioni 11. Hawa kodi zao ni shilingi 250,000 kwa mwaka, 250,000. Kwa hiyo na yenyewe vile vile watagawanya kwa awamu 4 hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo na kundi lingine ni ile ambalo linaanzia kuanzia milioni 11, mauzo ghafi kuanzia milioni 11 na kuendelea, na ile kiasi sasa ambacho hakijazidi milioni 100.
Ndio.
Hawa wanatozwa kodi kwa kuangalia mauzo yao. Kwa hiyo ili uweze kujua kodi, ili waweze kujua kodi zao kwamba wanatozwa kodi kiasi gani, ni 3.5% ya mauzo yake katika mwaka husika, katika mwaka mzima ndio unapata kodi yake, unaweza kujua kwamba ni kiasi gani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo utaratibu umewekwa ili kila mtu aweze kufahamu.
Ndio.
Masuala ya kodi ni masuala ambayo yapo wazi.
Yeah.
Kila mtu aweze kufahamu kwamba okay, kwa biashara yangu hii, kwa vigezo hivi, mimi kodi yangu ni hii. Na pale ambapo basi mtu anapokuja ofisi ya TRA hajaridhika, viongozi wapo.
Ndio. Yeah.
Tupo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata huduma, lakini wanaridhika na kodi ambayo wanalipa. Kwa hiyo ni waasi, kwa sababu kipindi hiki najua sasa hivi tuko mwezi wa pili.
Okay. Ndio.
Na kipindi hiki cha miezi hii mitatu ni kipindi ambacho wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwa mfumo wa kuanzia Januari hadi Disemba, ambao ndio wafanyabiashara walio wengi, ni kipindi ambacho wanatakiwa wafanye makadirio ya kodi.
Ndio.
Wale ambao wanajikadiria wanatakiwa waingie kwenye mfumo wa TRA waanze kujikadiria.
Ndio.
Wale ambao wao wanakuja ofisi ya TRA kukadiriwa, na wao pia wanatakiwa waje ofisi ya TRA kwa ajili ya kukadiriwa na kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao kidogo kidogo.
Okay.
Labda niseme kwa nini tunawapa wafanyabiashara, kwa nini sheria iliwapa nafasi wafanyabiashara kulipa kodi kidogo kidogo? Kwa sababu tunajua kwamba kodi inalipwa kutokana na biashara.
Biashara.
Kodi inalipwa kutokana na mapato unaopata kwenye biashara. Kwa hiyo unavyolipa kodi zote kwa pamoja kwa wakati mmoja, na hiyo kodi ni ya mwaka mzima, maana yake sehemu ya biashara tayari umeshairudisha nyuma.
Ndio. Nyuma.
Ndio maana ya kuhitaji kulipa kidogo kidogo, ili unalipa kidogo huku unaendelea na biashara. Kale unachokipata kwenye biashara, una sehemu ya kile unachokipata kwenye biashara ndio unalipa nini?
Ndio.
Kodi. Ndio maana anatakiwa alipe kwa awamu zile 4 ambayo analipa kila baada ya miezi mitatu.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara na wafanyabiashara na walipa kodi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine ambapo Gift Online TV itasikika, kwamba kipindi hiki ni kipindi cha makadirio ya kodi.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo tuwaase wafanyabiashara wafike kwenye ofisi ya TRA kwa ajili ya kukadiriwa kodi.
Okay.
Fika ofisi ya TRA yoyote ambayo iko karibu na wewe kwa ajili ya kukadiriwa kodi.
Ndio.
Lakini baada ya kukadiriwa kodi uanze kulipa taratibu, uanze kulipa kidogo kidogo ili kuepuka maumivu ambayo utapata ukiacha then uje ulipe baada ya kwamba imeshajilimbikiza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni waase hata wale ambao wanafanya biashara bado hawajasajiliwa, tunawaomba waje ofisi ya TRA ambayo iko karibu na wao, wakadiriwe kodi, walipe kodi zao kidogo kidogo.
Okay. Ndio.
Sawa, kutokana na maelezo hayo kwamba kulipa kodi ni hayo makadirio, lazima niwe nimeanza biashara ndani ya mwaka mmoja au kabla sijaanza biashara na kuja kukadiriwa.
Asante sana, umeuliza swali vizuri kabisa.
Ndio.
Cha kwanza kabisa ambaye tunachukua sasa kwa huyu ambaye anaanza biashara.
Ndio. Yeah.
Yule ambaye anaanza biashara ana nafasi ya kuja sasa.
Okay.
Na kwa mujibu wa taratibu zetu ambayo ni sheria ya usimamizi wa kodi inatueleza kwamba ndani ya siku 14 baada ya kuanza biashara inatakiwa uende ofisi ya TRA upate namba ya utambulisho wa mlipa kodi, lakini pamoja na kuanza makadirio ya kodi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wakati gani atafika ofisi ya TRA kukadiriwa?
Okay.
Ni ndani ya siku 14 baada ya kufanyaje? Ya kuanza kwa biashara.
Ya kuanza biashara. Okay.
Lengo ni nini? Kwanza ni usajili na kumtambua huyu mfanyabiashara.
Okay.
Kwa hiyo kubwa ni kumsajili na kumtambua.
Ndio.
Ukishamtambua na kujua anafanya biashara wapi, lakini vile vile na mategemeo katika biashara.
Ndio.
Kwa hiyo kama atakuwa amekuja Januari, atakuja kukadiriwa, ameshamaliza kukadiriwa, ana nafasi ya kujiandaa wakati anaendelea na biashara, akajiandaa basi angalau ndani ya hiyo miezi mitatu aje alipe sehemu ambayo ni sehemu ya kodi, sehemu ya kwanza ya kodi ambayo atalipa, na hizo zingine atalipa siku za mbeleni.
Ndio.
Kwa hiyo mfanyabiashara anakuja wakati gani? Ndani ya siku 14 baada ya kuanza biashara. Lakini sio lazima aje tu aje alafu aanze kulipa kodi, hapana.
Yeah.
Kama amekuja Januari, maana yake ana nafasi ya kujiandaa mpaka tarehe 31 mwezi Machi awe tayari amelipa awamu ya kwanza. Lakini vile vile TRA tumekwenda mbele zaidi.
Okay. Ndio.
Tunasema bana yule ambaye atakuwa hana cha kulipa, hatakuwa na cha kulipa hata ile awamu ya kwanza, basi taratibu zimewekwa kwa maana ya kwamba bado anaweza akaja ofisi ya TRA ndani ya siku zile 14 akasema mimi sina cha kulipa, naombeni nipate muda wa kulipa, labda mimi nitaanza kulipa mwezi wa 4 au mwezi wa 5 au ndani ya mwezi wa 6.
Ndio. Ndio.
Kwa maana utaratibu umewekwa ndani ya miezi 6 anaweza akajiandaa bado, na ndani ya miezi 6 awe amelipa kodi zake ya awamu zote zilizopita, kwa maana ile ambayo angelipa mwezi wa 3 na ile ambayo anaenda kulipa sasa mwezi wa 6.
Okay. Kodi. Ndio.
Kikubwa tu ni kwamba uaminifu sasa kwa mfanyabiashara kwamba tayari ameshakadiriwa, tayari anafanya biashara, lakini akumbuke ndani ya miezi 6 awe ameshafika ofisi ya TRA iliyo karibu na yeye kwa ajili ya kulipa basi kupata namba ya kulipia, yani kumbukumbu namba kwa ajili ya kulipia sehemu ya kodi ambayo hakuilipa ili aweze kuendelea na biashara zake.
Okay.
Sawa, umezungumzia swala zima pia la wafanyabiashara kulipa kodi kabla ya kufanya biashara. Unadhani wafanyabiashara wengi wanakwepa kulipa kodi kutokana na kutokupata elimu ya kutosha?
Niseme tu ni kweli katika jamii zetu kama wote tunavyofahamu kwamba ni watu wachache ndio wenye uelewa wa ulipaji wa kodi katika jamii zetu na kuelewa taratibu za ulipaji wa kodi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa nini? Sababu zinatofautiana kusema kwamba kwa nini.
Ndio.
Lakini sisi kama TRA tunafanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha ya kwamba basi Watanzania wote wanapata elimu.
Yeah.
Tuna mbinu mbalimbali ambayo tunaitumia katika utoaji wa elimu.
Ndio.
Ndio.
Wakati mwingine tunatumia semina, tunawaita wafanyabiashara wote tukutane eneo fulani, tunakutana, tunapeana elimu ya kodi.
Ndio.
Tunakutana nao jumla, yani kwa maana wote, lakini wakati mwingine tunakutana kwa makundi mbalimbali.
Ndio.
Ndio.
Okay.
Sekta ya utalii tunakutana nao wao kama wao ili waweze kufahamu kodi ambazo wanastahili kulipa au wana wajibu wa kulipa.
Ndio. Ndio.
Sekta mbalimbali, makampuni, wakandarasi na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Lakini vile vile huwa tunafanya tunatoa elimu ya mfanyabiashara duka kwa duka. Huwa tunaita tunatumia neno door to door. Tunapita biashara moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Tukuta pale dukani, tunaangalia biashara yako, tunakupa ushauri. Bwana, unaendeleaje? Hali ikoje?
Na kutokana na biashara hii ya kwako, nenda namna hii, fanya biashara namna hii. Hizi changamoto hizi ambazo ulikuwa unaona kama changamoto zinaweza ikawa ni fursa. Kwa hiyo sisi tunapita pia katika maeneo yetu ya maduka, lakini kama tunavyofahamu idadi ya watumishi wetu ukilinganisha na idadi ya wafanyabiashara ni ndogo, ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunatumia wakati mwingine kama hivi tunavyoongea kupitia hii Gift Online TV, ni njia pia ya kuwafikia wale ambao hatujawafikia.
Ndio. Watu. Yeah.
Tunatumia radio kuwafikia wale ambao hatujawafikia. Tunatumia njia ya kutoa matangazo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jitihada tunafanya, japo hatujafikiwa idadi ya Watanzania, hatujafanikiwa kwa wote wapate elimu, lakini bado tunaendelea na ni kazi endelevu.
Ndio.
Ni endelevu na ni kazi ambayo tunaendelea nayo mara kwa mara.
Okay.
Na kama tulivyoeleza awali, mkoa wetu kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro na mikoa yote ya Tanzania ina idara ya elimu na mawasiliano, ambayo kazi kubwa ya hiyo idara ni kupeleka elimu kwa wafanyabiashara, kupeleka elimu kwa umma, kupeleka elimu kwa wananchi.
Ndio. Okay.
Lakini vile vile sisi pale ofisini tulipo, maafisa wote wa TRA pia wanatoa elimu. Kwa hiyo sio mpaka tu hiyo idara, hapana.
Ndio.
Kila idara pia inatoa elimu. Kwa hiyo pale ambapo una changamoto, pale pale ulipo unahudumiwa kutoa elimu. Kwa hiyo nitoe tu rai pale ambapo kutakuwa na vipindi mbalimbali vya utoaji wa elimu, ama kupitia redio ama kupitia TV, tusikilize.
Ndio. Yeah.
Tusikilize, tunapata elimu ya kodi. Lakini vile vile tunavyoita hata wafanyabiashara na wananchi wote kwa ajili ya elimu wajitokeze.
Okay.
Elimu ni swala ambalo linahitaji jitihada binafsi pia. Kwa sababu leo ukisikia TRA wanaitisha wana semina sehemu fulani, alafu wewe ni mfanyabiashara na usipokuja elimu utapata wapi?
Where's part?
Leo ukisikia Gift Online TV elimu ya kodi inatolewa, usiposikiliza nani atakupa elimu?
Yeah.
Umeona changamoto?
Ndio.
Ukisikia tunatembea madukani kutoa elimu, usipokuwepo na ukasikiliza, elimu utapata wapi? Kwa hiyo swala la elimu ni swala ambalo linahitaji jitihada binafsi, jitihada binafsi pamoja na jitihada za serikali kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inatolewa kwa wananchi, inatolewa kwa wafanyabiashara, lakini pia kuna jitihada za mtu mmoja mmoja katika upatikanaji wa hiyo elimu.
Ndio. Mmoja mmoja.
Lakini vile vile hata tumeanzisha program za klabu za kodi mashuleni, ambapo kupitia vilabu hivi watoto wetu au wale wanafunzi wanajifunza wakiwa bado wadogo, wakiwa vyuoni, wakiwa sekondari, wanajifunza masuala ya kodi ili wanapokuja kuanza biashara angalau kidogo tayari wamepata msingi wa awali.
Okay. Mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji. Siku leo tunapasua kuhusu masuala mazima ya wewe mfanyabiashara, unawezaje kulipa kodi, nini ufanye, lakini pia kubwa kuliko ni wanatoa shukrani kwa wewe ambaye umesababisha au umeweza kuendeleza malipo yako yawe sawa. Nikukumbushe tu tovuti na namba ya simu ya TRA iko hapo chini kwenye screen, unapoangalia inapita, unaweza ukaangalia, unaweza ukafanya ili uweze kupata mawasiliano zaidi na TRA. Swali lingine ni kwamba kwa yule mtu ambaye anafungua biashara, mimi nataka kufungua biashara, nimefungua biashara yangu lakini baada ya muda nikashindwa kulipa ile makadirio, biashara kuna upepo wa aina nyingi, naweza ikasonga mbele au nikarudi nyuma. Ile inakuwaje? Maana watu wengine wanafika hatua mpaka mtu anafunga biashara yake. Ukimuuliza shida nini? Mapato TRA yamekuwa makubwa, kodi zimekuwa kubwa. Inakuwaje?
Ni sahihi kabisa, hayo matukio kweli yapo na yanatokea katika ufanyaji wa biashara.
Ndio. Ndio.
Kama tunavyojua kwamba mfumo tunaotumia katika upatikanaji wa kodi wenyewe ni kukadiria.
Ndio.
Unakadiria kwamba katika mwaka husika naweza nikapata faida kiasi hiki au naweza nikapata mapato kiasi hiki. Kwa hiyo mambo mengi yanajitokeza.
Ndio.
Wengine wanafunga biashara kutokana na changamoto za kifamilia, kutokana na wengine wanapata majanga mbalimbali ambayo huwa yanatokea kutokana na kwamba hatukupanga kutokea, lakini sasa yakishatokea taratibu ni kwamba ni kutoa taarifa TRA.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto za kibiashara, kikubwa Tunachowaasa wafanyabiashara wetu, ukikutana na changamoto za kibiashara utoe taarifa TRA ili basi yale kulipaji wako wa kodi uweze kuendana na uhalisia wa nini wa biashara yako.
Ndio. Ndio. Sure.
Na kwa wale ambao wanajikadiria kodi wenyewe, mfumo wenyewe uko pale na uko wazi kwamba inaruhusu wewe unapokutana na changamoto uende ukafanya mabadiliko na kufanya mabadiliko ya zile taarifa ulizotupa awali, hata bila kuja ofisi ya TRA unafanya mabadiliko mwenyewe kwenye mfumo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile tuwaase pale ambapo kuna positive improvement, kwa maana ya kwamba biashara imekua, vile vile wanatakiwa waingie kwenye mfumo wakafanya nini?
Yeah. Ndio.
Wakaeleze na wakatupe taarifa ya hayo mabadiliko ambayo yatapelekea ukusanyaji wa kodi uweze kukusanywa kwa wakati.
Yeah. Sawa, swali lingine ni wewe, mimi biashara yangu nimefungua ikanishinda, akatokea Tobi pale anataka kuiendeleza hiyo biashara, hatua gani azifate?
Kikubwa ni kwamba inavyotokea kwamba biashara sasa haiendelei, hatua ya kwanza ni kutoa taarifa ofisi ya TRA juu ya usitishaji wa hiyo biashara.
Yeah. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo, kama sasa uko tayari kwa maana ya kwamba umekamilisha taratibu zote za kikodi, basi unaweza ukafunga hiyo biashara.
Ndio.
Na unapofunga hiyo biashara, mfanyabiashara mwingine anapokuja kufanya biashara katika eneo lile, wewe ni zile nyaraka zako ambazo zilikuwa zinatumika kwenye eneo lile la biashara hazitatumika, hazitatumiwa na mwenzako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye atakuja na nyaraka zake, kwa sababu kila mtu ana tini yake ya ufanyaji wa biashara.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukiacha biashara na umesitisha biashara, maana yake zile nyaraka zinazohusiana na biashara yako utaondoka nazo, ikiwa pamoja na risiti za kielektroniki, yani kwa maana ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti,
Ndio. Yeah.
Ndio.
tini yako na nyaraka zingine ambazo ni za kwako binafsi utaondoka nazo.
Ndio.
Then yule anayekuja sasa kuendeleza au kufanya biashara pale, yeye atakuja na nyaraka zake, na anaamini kwamba atakuja pia na bidhaa zake. Kama mtafanya kuuziana sasa, hiyo sasa ni mpangilio wenu sasa, lakini atakuja na nyaraka zake.
Juu yetu. Okay. Sawa, ikatokea kwamba mimi nimefungua biashara, sijui chochote kuhusiana na TRA, sijui kwamba nitakuwa niende TRA au pengine najua ila tu naamua kufanya hivyo.
Ndio.
Ukamkuta mtu wa design hiyo, ukafungua tuseme duka la nguo ndani ya mwaka mzima hajafika TRA. Huyo anapitia hatua gani?
Ndio. Inavyotokea mtu anapofanya biashara na bila kufika ofisi ya TRA, kwanza ajue kabisa kwamba unahujumu serikali.
Ndio. Okay.
Unahujumu serikali na unakwamisha serikali katika utoaji wa huduma kwa wananchi, katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Ndio. Ndio.
Lakini cha pili, zipo pia hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa, ikiwa pamoja na kupelekwa mahakamani, lakini kutozwa riba na adhabu kwa kufanya biashara bila kufuata taratibu.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo tusingependa mtu aingie kwenye changamoto.
Ndio.
Unajua, niwaambie kitu.
Ndio.
Mtu anapoanza biashara, anaanza biashara kwa ajili ya kusaidia familia yake, kwa ajili ya kusaidia yeye mwenyewe, umeona?
Ndio.
Lakini kwa ajili ya kufanya hiyo biashara ikue, akue, kesho afike sehemu nyingine.
Yeah.
Sasa unapokutana na vikwazo ambavyo vinakusababisha wewe upate hasara, hasa vikwazo vya adhabu, riba, umeona, kupelekwa mahakamani, sio nani nzuri, sio ishara nzuri kwenye biashara, na zitaharibu biashara, badala ya kukua utashuka.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba mfanyabiashara aje mwenyewe ofisi ya TRA, afuate taratibu.
Ndio.
Sisi tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata elimu ya kutosha, tunamuelekeza taratibu zote ambazo ni muhimu za kufuata ili aweze kufanya biashara zake vizuri bila usumbufu wowote.
Ndio. Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kama tulivyokuambia tupo na afisa msimamizi wa kodi mwandamizi Odupoi Papaa. Amekwenda kuzungumza mengi na kubwa ni shukrani kwa wewe mlipa kodi. Neno lako, ushauri wako kwa mfanyabiashara ni lipi?
Asante sana. Nashukuru sana. Neno ambalo au rai yangu kwa wafanyabiashara ni kwamba tuwe tayari kwa ajili ya mifumo mbalimbali ambayo TRA imekuja, mifumo iliyoboreshwa ambayo itawezesha kufanya biashara zao bila usumbufu, kupata huduma wakiwa katika maeneo yao ya biashara Bila kwenda ofisi za TRA.
Ndio.
Lakini vile vile niwakumbushe kuhakikisha kwamba wale ambao hawajakadiriwa kodi wafike ofisi ya TRA kwa ajili ya kukadiriwa. Wale wa kufile return wahakikishe kwamba wana file return za kodi kwa wakati.
Ndio.
Kuna wale ambao wana file kwa kila mwezi wahakikishe kwamba wana file return zao za VAT ambao kila kabla ya tarehe 20, return za wafanyakazi, yani kodi za wafanyakazi kila kabla ya tarehe 7 ya kila mwezi.
Ndio.
Lakini makadirio ya kodi yanatakiwa yafanyiwe ndani ya miezi 3 baada ya mwaka huu kuisha. Kwa hiyo tuko ndani ya muda wenyewe. Kwa hiyo wajitokeze, waje kukadiriwa, lakini waingie wenyewe kwenye mfumo.
Ndio.
Wale ambao wataingia wanajikadiria wenyewe, wajikadirie wenyewe kodi na walipe kodi zao kwa wakati. Lakini vile vile wale ambao sasa wamefunga mwaka uliopita, mwaka wa hesabu zilizopita, sasa ni muda mwafaka wa kuandaa hesabu za mizania ambao inapaswa iandaliwe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6.
Yeah.
Maandalizi ya hizo hesabu huwa ni ya muda mrefu kwa sababu inahitaji nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo ni waase waendelee kuandaa ili basi wanaofanya biashara zao waweze kutimiza taratibu na walipe kodi kwa wakati. Kwa kufanya hivyo itawafanya basi biashara zao siku zote kukua, na bila kusahau matumizi ya risiti za kielektroniki kila wanapouza, lakini hata wao wenyewe wanaponunua bidhaa kwa ajili ya kuja kuuza madukani au kwenye biashara, wahakikishe kwamba wanadai risiti ya kielektroniki.
Ndio. Ndio. Sawa, umezungumza kuhusu risiti ya kielektroniki. Ni mfanyabiashara mwenye mtaji kiasi gani anapaswa kuwa na hiyo mashine, au ni mfanyabiashara gani anapaswa kuwa na hiyo mashine?
Wenye mauzo ghafi kuanzia shilingi milioni 11 na kuendelea anapaswa kuwa na mashine za kielektroniki au kutoa risiti ya kielektroniki.
Ndio. Ndio.
Na kufanya hivyo itamwezesha kutunza kumbukumbu za biashara yake na itamwezesha aweze hata makadirio yake ya kodi yatafanyika vizuri kwa sababu ya kumbukumbu na nyaraka zote zipo. Kwa sababu risiti za kielektroniki inamwezesha huyu mfanyabiashara kila anapofanya biashara, maana yake ana zile kumbukumbu za ufanyaji wa biashara zinabaki na zitamwezesha katika ufanyaji wa biashara na itamwezesha ajue hali ya biashara yake ikoje, na hata kwenye masuala ya kodi atakadiriwa kodi iliyo sahihi kuliko kukadiriwa tu bila kujua uhalisia wa biashara.
Sawa, ningependa kufahamu kwamba swala la kodi ni la lazima au ni la hiari.
Asante sana, umeeleza vizuri. Swala la kodi ni la lazima. Kodi sio hiari, kodi ni lazima. Na kila sheria zenyewe zimeeleza ni nani ambaye anastahili kulipa kodi. Kwa hiyo ni lazima kwa yule ambaye anastahili. Kwa hiyo unapostahili ni lazima.
Okay.
Niko kwa mujibu wa sheria na inahitaji ulipe. Kwa hiyo haina namna ya kusema kwamba na hiari ya kulipa na hapana. Ni lazima kulipa kodi, lakini pamoja na kwamba kuna ulazima wa kisheria kulipa kodi, sisi tusifike wakati wa kulazimishana, ila aje mwenyewe. Anasema hiari hushinda nini? Hiari hushinda utumwa.
Yeah.
Ndio.
Sawa, wito wako ni upi tukifika mwishoni?
Ndio.
Wito wako ni upi kwa mfanyabiashara na kwa watu wote kwa ujumla ambaye anatamani kuingia kwenye kufanya biashara na ambaye tayari yupo ndani ya biashara?
Asante sana. Wito wangu ni kwamba kulipa kodi ni uzalendo, kwa sababu kodi ya kwetu ndio maendeleo yetu.
Ndio.
Hiyo ndio wito wangu.
Ndio.
Kwa hiyo walipe kodi kwa hiari. Pale ambapo wana changamoto, ofisi ya TRA iko wazi kwa ajili ya kuwasikiliza ili waweze kulipa kodi zao bila usumbufu wote.
Yeah. Ndio. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwenye kipindi hiki cha Live Theater. Endelea kuwa katika kijiwe hiki kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kwa siku ya leo tukwambie tumefika ukingoni kabisa, muda nao natuvuta shati huku na huku, majukumu ni mengi, kwa hiyo tukwambie tu kwa heri. Ulikuwa na mimi Esther Mamkwe, ulikuwa na Tobias Kisima, lakini pia ulikuwa na afisa msimamizi kodi muandamizi Odupoi Papaa kutokea taasisi ya TRA. Kwambie kwa heri, endelea kubaki na Gift Online TV.